Makato imekuwa ni kero kubwa sana, huwa unatoa hela benki au kwenye simu. Sijui wenzangu kama huwa mkereki, ila mimi ni changamoto ambayo imekuwa inanitesa sana, kwa sababu siwezi kutoa hela yote bila kupigia makato. Na changamoto ni kwamba makato hayachagui, huwa unatoa 10,000, 20,000, 100,000, hata 500,000 utakatwa tu. Kama na wewe unateseka na makato, leo nataka nikusanue namna ya kutoa hela bila kukatwa chochote. Wakubwa hivi unajua unaweza ukatoa hela bila kukatwa hata shilingi 10?
Yatawezekanaje hayo?
Ulikuwa hujui eh? Pole sana wenzako, tushavuka huko. Utafanyaje? Kitu cha kwanza inatakiwa na akaunti ya CRDB. Kitu cha pili, ili uweze kutoa hela bila kukatwa hata shilingi 10, inatakiwa utumie ATM kadi na uende kwenye ATM mashine yoyote ambayo ipo karibu yako. Na in case umesahau ATM kadi mwanakitaa, usijali, tumia sim banking. Utafanyaje? Ni rahisi sana, utaingia kwenye application ya sim banking ya CRDB. Chini kabisa upande wako wa kulia utaona sehemu palipoandikwa toa pesa, utaenda pale. Baada ya kuingia hapo, nenda sehemu alipokuambia ATM hapa. Baada ya kwenda hapo mwanakitaa, utaandika hapa namba ya simu yako. Mimi naandika namba yangu hapo. Baada ya hapo unakuja hapa kiasi, nataka kutoa shilingi 50,000. Baada hapo mwanakitaa, naenda endelea na nitaweza kufuata maelekezo yote yaliyopo kwenye ATM machine. Na ukumbuke mwanakitaa, ili uweze kupata ofa hii ya kutoa bila kukatwa chochote, inatakiwa iwe siku ya Ijumaa. Yaani CRDB wameturahisishia, siku ya Ijumaa utaweza kutoa hela bila kukatwa chochote. Naamini hii itaenda kuondoa kero za makato. Cha msingi tu, ikifika Ijumaa tumia ATM za CRDB utoe hela bila kukatwa chochote. Na hii kama itakufaidisha mwanakitaa, make sure umeshare na mshikaji wako ili na yeye aache kuteseka. Mwambie kwamba wenzake tushavuka.